Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea kwa mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar uliochezeka kunako dimba la Manungu Turiani pale Morogoro, huku Simba wakitoka suluhu ya kutokufungana na Mtibwa Sugar. Ikumbuke kwamba NBC Premier League itaendelea tena siku ya Jumapili, huku Yanga wakiwa wageni wa Polisi Tanzania katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Lakini tumemtafuta afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Hasani Bumbuli atuambie namna ambavyo wamejiandaa dhidi ya mchezo huo na Polisi Tanzania, lakini anawapa ujumbe gani watani zao wa jadi Simba mara baada ya kutoka suluhu ya kutokufungana na Mtibwa Sugar na hivyo kuwa na gepu ya pointi 7. Lakini mwendelezo mbaya wa matokeo ya klabu ya Simba, je, unawapa morali kikosi cha Yanga kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba wanashinda kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kulikosa kwa takribani misimu minne mfululizo? Na haya ndio yalikuwa majibu ya Hasani Bumbuli.
Kwanza ndo ananiambia kwamba matokeo ni 0-0. Sisi mara nyingi sana tunapokuwa na mchezo kama kesho au kesho kutwa tunakuwa busy sana na mambo yetu. Hatupendi kufuatilia mambo ya watu. Lakini kama ni 0-0 tuwapongeze kwamba wameweza walau kupata pointi moja kule Manungu. Tunafuatilia timu zote zinazocheza ligi kuu tena kwa ukaribu kabisa, kwa maana ya kuangalia mechi zao. Tumeangalia mechi ya Namungo na Azam, tumeangalia mechi nyingine. Yaani tunaangalia mechi zote kwa sababu benchi la ufundi wanahitaji kufanya tathmini. Sisi viongozi pia tunahitajika kufanya tathmini ya kuona kwamba hawa wameshakuwa hivi, wana pointi hizi, kwa hiyo na sisi tutakapokutana nao tuna mechi nao hivi, tuna mechi nao hivi. Kwa hiyo ufuatiliaji wa karibu zaidi upo kwa timu zote na sio timu moja. Na hawa ndugu zetu ambao mmesema wamepata sare, tulikuwa tunafuatilia kwa maana kuna watu walikuwa wamekaa special kwa ajili ya kuangalia hiyo mechi, kwa sababu tunacheza na Mtibwa mechi ya mwisho ya kumaliza raundi ya kwanza. Kwa hiyo lazima tulikuwa tufuatilie hiyo mechi tuone. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kugawana point, lakini pia wametupa nafasi ya sisi kujiandaa vizuri zaidi kukabiliana na Mtibwa katika mechi yetu ya mwisho ili tuweze kupata matokeo tunayoyahitaji ambayo ni ushindi. Na sisi lengo letu ni kutoa ubingwa. Kwa hiyo kama kuna matokeo ambayo tunayafurahia ni ya wao kwa wao kugawana point, kwa sababu wanakuwa wameacha pointi mbili hewani, sio mmoja kufungwa, kwa sababu mmoja akifungwa maana yake mwingine anasogea. Kwa hiyo sisi wanapogawana point tunakuwa tunafurahi zaidi, lakini wale walio karibu yetu wakifungwa inakuwa faraja kubwa zaidi.
Labda pengine ukiwatazama hawa wapinzani wenu ambao wanazidi kuacha pointi, ni dalili ya kwamba msimu huu Young Africans ndio mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara?
Bado ligi ni ndefu, hatujamaliza hata raundi ya kwanza, kwa hiyo hatuwezi kusema. Lakini dalili za kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara inatokana na maandalizi ambayo mnakuwa mmeyafanya, inatokana na ari na determination mnakuwa nayo, mipango na mikakati ambayo mmekuwa nayo. Sisi vyote hivyo tunavyo. Kwa hiyo uhakika wa kupambana kuchukua taji tunao. Kwa hiyo wengine sisi tunawaangalia, hatusemi kwamba wao kwa mipango yao na jinsi walivyo watajua wao wenyewe. Sisi tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tunachukua taji msimu huu.